My wife. Naona unatoka, unakwenda wapi?
Safari yangu haikuhusu. Kwa nini hutaki kujua?
Hey. Sasa mimi si kama mumeo mimi, ukipata katatizo je?
Ndoa kwangu ilikuwa kutoa nuksi tu.
Eh?
Na mimi niwe katika kumbukumbu ya watu waliovaa shela.
Hey.
Hivyo unikome. Unikome! Naweza kwenda popote na nikakaa muda wowote. Sijui umenielewa?
Twende ukanisaidie. Nipe huduma.
Eh? Kwa hiyo wataka mimi nikakushikie mapembe. Hebu toka hapa. Watu na shughuli zetu kuja utakuja kuniua kijana. Unataka nini lakini?
Tafadhali naomba ukanisaidie, nahisi ni mambo ya kimila.
Mimi siwezi nikatoka kwa sababu hapo ndio napatafuta riziki ya chakula na watoto wangu. Mimi huko kuja hapa. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Chukua bajaji. Mtaa Kilimahewa, nyumba namba 77.
Nini tena?
Uje kunisaidia. Utajua.
Ah, wewe nenda, mimi nitakuja baadaye.
Hey. Hey. Kweli vya bure vina gari bwana. Ila usifanye hivyo, unaniumiza kamoyo bwana. Sasa unarudi lini?
Nikipenda.
Hey. Hapa nimeingia kachoka kike hapa. Kameenda. Kanaenda hivi hivi kanaondoka kanapeleka kwenda kwa wengine.
Watoto msimchokoze mchorombe, wakubwa msimchokoze mchorombe, mademu msimchokoze mchorombe, mchorombe anang'ata. Jamani, kama kawaida, sasa kumekucha. Yule bingwa kutibu matatizo sugu mchorombe, nimeshafika mtaani kwenu. Bwana, msichungulie madirishani, tokeni nje munione live. Bwana, nimekuja kuwasaidia wanandoa, wapenzi Uganda, Kenya. Bwana.
Samahani njoo bani nakuomba. Na shido. Naweza nikazungumza siri zangu eh?
Bila shaka.
Na kipengele cha mwisho umemalizia dawa kutongoza, nianze kutongoza yule mimi nishampata. Yule mimi tatizo zangu sio kutongoza. Yule unaweza ukanipatia dawa ya kwa nani kuwaloga wakwe zangu wanipotezee kabisa kwenye mapenzi yangu. Dawa nyingine nifundishe dawa ya kutongoza msichana mweupe kilaptop kadogodogo, yani kilaptop. Wasinisakizie mande mimi mtungu. Mbona kama unanibinya?
Hapana, nimeona matatizo yako,
Eh. Ah. Mbona unaniangalio?
naona hapa.
Eh.
Umeona nini?
Watu wabaya sana. Wewe wamekufanyia ubaya,
Ni ubaya gani?
wamekupiga jini.
Wewe.
Kwa hiyo
Sasa yeye anakaa wapi? Maana mimi mara nyingi nakuwa mwenyewe tu.
usijue kutongoza
Ay. Wamenipiga jini nisijue kutongoza. Kweli mimi nimekwenda juzi pale mke nimetongoza nataka kupeleka mahali, wananiambia tu kuna mwanaume mwingine tumegongana pale bumping.
na ukiwa mbele za watu unaonekana kama umekufa.
Ah, ndio maana nachanganyishwa na watu.
Leo
Ndio maana nabambikizwa na watu bumping. Sawa sawa. Kwa hiyo unanisaidiaje bwana?
Utakusaidia, sura lako litaonekana mzima sasa.
Sawa sawa.
Utaonekana una nuru. Utaweza masharti?
Ah, masharti kwa mimi na shida bwana. Mimi na shida. Wewe masharti wewe niambie tu mimi nitaweza.
Sharti la kwanza, unatakiwa usile chakula kwa muda wa siku 3.
Siku tatu mimi nisile. Yaani bila kusema naamua kufunga au sabato au nini.
Hakuna kufunga wala kunywa maji.
Nafunga tu bila sababu. Hata maji nsinywe. Tajaribu maana kuna wengine machimbo kule mbona walikaa.
Sharti la pili, unatakiwa ubebe mizimu.
Kubeba mizimu, kubeba mizimu kwenye mfuko, ipo kwenye mfuko au kwenye briefcase.
Ufalme ipo kichwani,
Samani mganga, lakini mizimu unao kichwani mwako. Sasa mimi nitabebaje sasa? Si una wewe beba wewe sasa.
unatakiwa unibebe.
Ah, nikunyanyue wewe na mizimu. Ah, sawa, haina shida tu.
Sawa.
Ngoja kwanza. Mimi lakini mimi mguu mmoja una chuma.
Wewe roboti,
Bora ungekuwa wewe na nani? Sasa roboti. Wewe mzito eh. Bwana ningebeba mizimu tu kuliko na wewe tena.
wewe beba, utaweza.
Ah, sawa.
Unataka kupona?
Hizi dawa zinapatikana kwa shida. Dawa.
Haya jamani, yule mtaalamu tulia bwana.
Anatangaza. Enjoy.
We nini we?
Natangaza bwana.
Yule tulia, usilete matatizo. Yule mtaalamu wenu wa kutibu matatizo sugu.
Samahani mganga tu.
Tembea,
Tunasimama au tu tunaenda moja kwa moja.
twende, we si kama tembo tu, twende twende, utafika. Kama unasumbuliwa na mke wako, we nitafute. Kama hujui kutongoza, bwana, wanafunzi mnaofeli mitihani nitafuteni.
Nitakuwa mjinga sana.
Yaani
Yaani huyu jamaa anatangaza juu ya hapo mgongoni. Anajiona yupo kwenye bajaji.
tulia
Hivi mimi nitakuwa na akili za aina gani?
jamani, sina matatizo mimi.
Hii ni dawa kweli au ukilitini?
Tokeni nje, msichungulie madirishani, tokeni nje, au hamna matatizo?
Hii mtoto kapiti namjua mtaani. Haki ya Mungu, wewe mganga wewe sijakubeba.
Mtoto gani?
Kwenda zako. Mbavu mjinga. Au ujinga sana huu bwana. Dawa unipi na kubeba mbele za watu unanipitisha mtaani na kukujua mimi. Na kubeba uganga gani? Na kubeba wewe kawa na manyanga yako. Mchawi ni mimi. Mimi atakuwa mimi nimbebe mtaani kwa mama.
Kasolidi, kasolidi, kasolidi.
Pole.
Ah, hata sijaumia.
Naomba chai kidogo.
Shemeji. Jana kulikuwa na nini usiku? Mbona mlikuwa mnapiga makelele?
Acha kuingilia mapenzi ya watu. Kwani wewe ukajua tunafanya nini?
Wewe uniambie.
Tuko tunacheza ndako.
Acha kuingilia mapenzi ya watu wewe. Mtoto wa kiume mbea tu.
Kaka Kaboka. Shikamo.
Mara.
Ah, mapenzi kitu cha ajabu sana yani. Ndio maana kila nikitaka kuoa mimi na sita.
Wewe nani kasema? Mapenzi siku zote hayanaga shida. Wenye shida ni wapenzi.
Ala.
Wapenzi wakiwa nani saambovu?
Ehe.
Mapenzi nao wanafuata hivyo hivyo.
Mapenzi saambovu.
Kinyume na chake sahihi kabisa.
Correct. Ah, baba mkwe. Karibu sana.
Asante sana. Sijui nyinyi hapa.
Hapa kwema, sijui uko tukako.
Ah, heri tu.
Heri.
Afadhali baba umekuja. Hapa sio kwema kabisa.
Mjomba, umekuja kunitembelea. Karibu.
Kwani uliondoka bila kuniaga?
Si unajua mapenzi? Nilimfuata Lazizi wangu. Yaani sasa hivi mapenzi moto moto.
Mapenzi moto moto wakati mtu kishaungua sura.
Acha unafiki. Mimi na Kaboka tunapendana. Si ndio Kaboka wangu?
Haki ya Mungu, miujiza hii. Wenyewe wanaita utlavu.
Nyinyi mnaelewa?
Wewe usichokielewa kitu gani hapa?
Sasa mtu kuja kunisumbua mimi nini hapa?
Na kwa kuwa hiyo kazi tunafanya sisi, afanyi huyu kiti. Sisi wafalme hatuli dagaa, hatuli tembele, hatuli mchicha, tunakula kuku.
Mama.
Nitakula kuku siku zote hizo. Utaweza?
Ndio.